Eh? Mimi
Yes.
usije ukawa mchuna ngozi maana dunia ishakataa.
Ah, sina uchuna ngozi wapi na wapi ndugu yangu.
Shikamoo.
Shikamoo za nini bwana? Mambo kuzeeshana mimi siyataki. Ehe. Mimi naomba tu nikujielezee labda kwa ufupi, sitaki nikupotezee muda, nijipotezee muda. Mimi mali kama mali Mungu ameshanibariki. Nina nyumba nzuri, tena nyumba nzuri kweli. Nina gari ya kutembelea kama hii unavyoiona, sio hii, kuna nyingine iko nyumbani. Na mwanaume wangu mimi anaishi Marekani. Yeye kuja Tanzania, anaweza kaja mara moja kwa miaka 5. Sasa nilichokuitia kikubwa, natafuta mtu wa kunipa furaha na mtu wa kula naye hela zangu. Sasa kama nimeona kwa muonekano wako nilivyokuangalia juu mpaka chini, nimeona unanifaa.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Ah, hilo limeisha.
Una uhakika utanilizisha, utakizi haja zangu?
Hiyo haina haja ya kusikilizia hiyo. Yaani hiyo yani kuhusu kukulizisha hilo ndoa shaka. Yaani nashindanaga na nilikotoka.
Ila huko mashallah, zunguka hivi tuondoke.
Mashallah. Sema nini? Kwa hiyo yani wewe unaishi na magari yako, manyumba, afu na vitu vyote anakununulia bwana wako wa Marekani.
Hana shida, kila kitu hadi biashara ninazo.
Ah, mimi sina maisha, naomba nikakae kwako.
Nitakupeleka kwenye hizo biashara zangu ukaziona. Zunguka basi.
Kweli? Hata ukitaka niwe dereva nakuwa.
Zunguka. Ah, wewe zunguka.
Kwa langu hili. Eh?
Zunguka. Pita.
Kwa hiyo hii gari na yenyewe ni yako.
Sio hii na nyingine ipo nyumbani tutaenda kuiona.
Kwa na mimi nitapewa ya uking'asti.
Wewe haina shida, mimi sio shida zangu. Kikubwa wewe unipe mimi ninachokitaka. Sasa subiri hapo, kuna mtu nimemwagiza mzigo anasubiri niletee hapa ndo tuondoke nyumbani, sawa?
Sawa, hamna shida. Au nianzie humu humu kazi.
Kuna moto. Samahani, wewe kabila gani?
Mimi Msukuma, yani mimi
Umenikosha, nawapenda sana Wasukuma.
sema nimechanganyika na Kikongo.
Na Mkongo tena.
Ah, sikia bana, funga vio.
Ah.
Funga vio kwanza nikuonyeshe vitu.
Wewe tena. Eh, mume wangu. Yaani kikubwa cha kumshukuru Mungu ni kwamba mzigo umefika salama, lakini ushuru ulikuwa ni mkubwa sana. Mpaka nikatamani ile pesa bora ungenitumia ili tununue mzigo huku Tanzania. Hey, yani ushuru yani ni kama umeshanunua tena bidhaa mbili hizo ambazo tumeziagiza. Ila sasa ile nani nyingine ile ule mzigo mwingine mimi nashauri bora unitumie ile pesa ili niweze kununua huku ili kuepuka hizo gharama za ushuru. Eh, mimi nakupenda mume wangu, wewe akili kubwa. Eh, kwa fanya hivi kwenye ile akaunti, achana ile akaunti nyingine, kwenye ile akaunti nyingine niingizie milioni 20 ili tuweze kununua huku ili kuepusha zile gharama zingine ndogo ndogo. Haya, kwa kesho leo leo jioni. Aha, sawa. Sasa ila sasa jitahidi basi na urudi Tanzania, nitakuja kunisalimia jamani. Nimeshakaa sana. Nimekumisi, nimeshachoka mambo ya video call. Nakupenda. Nakupenda sana wewe, jua hivyo. Yaani nakitunza. Haya, bye. Bye baby. Haya, kazi njema. Mwah, si imefika jamani.
Anaonekana huyu anaonekana ana hela.
Baby. Yaani ana hela hatari.
Hapa nitanenepea kwa.
Yaani ni muda wako wa kuenjoy maisha, ila kubwa mimi tu unipe furaha yangu.
Aha, sasa sikia. Leo nataka nijifunze ile janki janki.
Unataka uje kijangi kwenye mwili wangu?
Nikupige jeki, yani tutafute kamba nifunge huku na huku. Alafu niwe naivuta hivi.
Yaani una vituko wewe. Muone.
Eh, mme mwenzangu.
Wewe nani?
Mimi hapa King'asti wa demu wako.
Mwenye simu yuko wapi?
Kalala, wewe nawe mwanangu ujiongezi na kupigia usiku wote. Sikia basi. Kuna muda sijui ndo mkeo, sijui ni we sijui ni mbaba yake, sijui nani yake huyu.
Eh?
Kuna muda mlikuwa mnaongea kuhusu milioni 20. Umesikia? Mi nimelala hapa ulipompangishia, sijui ndo umemnunulia nyumba. Kwa hiyo hiyo milioni 20 nitaka nikushauri utume huku kwenye namba yangu. Maana huyu anatumia hela vibaya. Umesikia? Alafu kitu kingine nilikuwa nataka unifanyie connection na mimi nije Marekani huko.
Yaani mimi napambana huku natafuta pesa kwa shida, alafu wewe unakuja unaanza kutumia na mwanangu, si ndio?
Eh?
Asa mwanangu, nyie huko Marekani si mahela mnapata tu kirahisi, mtu unakuwa muuza nyama basi.
Aha. Sasa sikia. Wewe na wewe mwanamke wote ni wajinga na ni wapumbavu. Kuanzia sasa hivi ninavyokuelekeza huko hatarini. Muda wowote na wakati wowote natuma watu hapo. Hawezi kutumia pesa zako kirahisi rahisi.
Ngoja nimwamshe umwambie hivyo vitu. We mwanamke. We mwanamke. Kwani bwana wako hana akili timamu? Eh?
Masai.
Bwana wako hana akili timamu?
Amefanyaje?
Nilikuwa naongea naye hapa milioni 20.